Mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? Katika kuhakikisha tunakuletea exclusive interview ambazo ziko poa sana, basi leo tumekutana na kijana ambaye alishawahi kupitia kwenye mikasa mikubwa sana. Tutapiga naye story, lakini pia tutaweza kujua kisa kizima ambacho yeye alishawahi kukutana nacho kwenye maisha yake, na ametuambia kwamba ni kitu ambacho hawezi kukisahau maisha yake yote. Mambo vipi kijana?
Ah, bana safi tu.
Labda kwa majina wanaitwa nani wa Tanzania ili waweze kukujua?
Mimi naitwa Meshaki Abdalla, nimezaliwa Mwanza huko. Mimi ni mwenyeji wa Mwanza huko, lakini nilikuja Dar es Salaam mwaka 2017 kuja kutafuta maisha.
Labda kabla haujafika mbali, kwa sisi umeshatupa kisa ambacho uliweza kukipitia, lakini unaonekana ni kijana ambaye bado umri wako haujaenda sana. Unaweza ukawajulisha Tanzania kwamba una umri gani?
Kwa saizi mimi nina umri miaka 25 saizi, lakini mwezi wa 7 ndo nafikisha miaka 26.
Elimu yako?
Mimi nimaliza tu yani form 4 tu. Baada ya kumaliza form 4 tu nikasema bwana inatosha, mimi siendelee na elimu, nije kutafuta tu maisha.
Umetuambia ulitoka mwaka 2000 ndio mwaka ambao uliamua utafute maisha kutokea huko kijijini kwenu Mwanza. Labda ulitoka kwenu kwa staili gani? Ulikuwa umepata baraka za wazazi ama ulitoka kwa kuforce wewe mwenyewe?
Nikurekebishe kidogo hapo, mwaka 2017 ndo nilikuwa nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Na niliondoka nyumbani vizuri tu, niliaga na wazazi wakabariki, wakasema bwana, hapa wewe nyumbani kuna wadogo zako wa kike wanakutegemea, unabidi uondoke ukatafute maisha Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo nikaa nimekuja, baba na mama walikuwa wamekubali.
Okay, baada ya kufika Dar es Salaam ulipokelewa na mwenyeji wako au safari yako ilikuwa imeanza bila ya kuwa na mwenyeji?
Huku Dar es Salaam mimi kuna dogo mmoja ambaye yeye tulikuwa nasoma naye, aliachaga shule akiwa form 2, tulikuwa tunawasiliana naye, alikuwa ananiambia yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyoongea naye akasema, we brother, njoo tu huku Dar es Salaam, tutakaa wote wawili, tutatafuta maisha wote wanaume, we njoo tu. Ndio nikaa nimekuja kwa rafiki yangu kule Kariakoo sasa, ndio akawa amenipokea.
Baada ya kufika Kariakoo ikaweje?
Maisha tu yalikuwa kawaida, si unajua hata nyumbani maisha nilikuwa naishi yalikuwa magumu, kwa hiyo hata huku maisha yalikuwa magumu, lakini mimi sasa nishazoea. Kamkuta rafiki yangu anauza kahawa kule Kariakoo, na mimi ndo akanitafutia vifaa vya kuuzia kahawa, tukawa nafanya kazi wote.
Ulikuwa unauza kahawa kwa kutembeza barabarani ama ulikuwa unauza kahawa kwenye kijiwe cha kahawa?
Sisi tulikuwa tunatembeza tu barabarani, kama unavyofahamu hayo watu wanaotembeza kahawa kwenye yale mabirika makubwa pamoja na kashata. Ndio mimi ndio nilikuwa nafanya hivyo hivyo, tulikuwa tunatembeza tu barabarani.
Maisha ulivyoanza kwa kutembeza kahawa, kitu gani kilibadilika kwenye maisha yako?
Nilikuwa napata hela tu, unajua kwa kule nyumbani kupata 10,000, 15,000 kwa siku unakuwa upati. Lakini kwa huku nilivyoanza ile biashara nikawa napata 8,000, 10,000, unakula, unaweka 8,000, siku nyingine unapata 15,000. Unaona kabisa ni hela inaingia, unatuma hata nyumbani.
Okay. Ulituambia katika harakati zako ulikutana na jini na ukajikuta umeingia kwenye mahusiano. Hebu tuambie ulivyoanza biashara ya kuuza kahawa, ilikuwa vipi ukakutana na jini?
Yaani hapo unaposema kwamba kukutana na jini, akili yangu inakuwa inaenda mbali sana, kwa sababu hata jinsi nilivyokutana naye ni jambo ambalo linashangaza sana yani. Yaani mpaka saa hizi anasema da, kwa hiyo jini kwa maisha yangu mimi kweli ameondoka. Sababu siku ya kwanza kukutana naye mimi nilikuwa nauza kahawa na tembea tembea, ilikuwa ni maeneo ya Magomeni. Sawa? Kama unashuka pale Magomeni darajani pale. Kwa pale hata mvua ikinyeshaga maji yanajaa sana kwa mbele kule. Nilikutana mdada fulani hivi kama Mwarabu Mwarabu hivi, kama shombe shombe fulani hivi, mwanamke mzuri. Ukisikia mwanamke mzuri ya hata kule Mwanza kule sijaiona mwanamke mzuri kama yule pale. Sasa siku ile nikakutana naye akanisimamisha. Akaniambia niwekee kahawa kikombe kimoja tuwe tudogo tu na kashata, nikampa kashata. Hatukapiga naye story, mimi nikamuuliza, akasema wewe sasa mwanamke gani ambaye unakunywa kahawa Tumezoea hizi kahawa wanakunywa wanaume, wewe mbona mwanamke unapenda vitu vichungu? Akasema mimi ndio nimezoea. Nimezoea kule kwetu Zanzibar hivi vitu vya kawaida tu, mbona tunakunywaga. Akasema basi sawa. Ndio pale akanipa 5,000. Nataka kumpa chenji, akasema chenji usinipe wewe, ondoka nayo tu. Hii vijana mimi napenda tu kuwaona mnavyotafuta maisha, mwajituma. Kwa hiyo ndio maana tu hata mimi huwa napenda kuwaungisha kahawa hii 5,000 tu, ondoka nayo, lakini nyumbani ni hapo tu juu. Akanionyesha. Sasa kama pale ukifika pale upande wa huku kuna kama kagorofa fulani hivi. Ndio akasema pale ndo nyumbani, hata siku nyingine ukipita tu pale ulizia tu Bi Amina, mimi pale wananifahamu. Siku nyingine utaleta kaniletea hata kahawa, hela yangu itakuwa inaisha kidogo kidogo. Ndio hivyo sasa.
Labda nikukatishe, amesema alikuwa anaitwa Bi Amina. Kwa muonekano ni bibi kweli, ni mama au ni mdada?
Ni mdada tu, mdada mdogo mdogo tu, yani mdogo, yani umri tu ni kama tu ulikuwa kama wa kwangu, lakini tunajua sana wanawake wanakuwa kama wanakuwa haraka, wanakuwa warembo hivyo, wanaonekana kama tofauti, lakini umri ni kawaida tu. Sasa sijajua hiyo jina, si unajua Waislamu bana majina yao.
Okay, ikaweje baada ya hapo?
Kwa hiyo siku tu nikawa nimeondoka, nikajua tu huyu atakuwa na hela tu nyingi tu, ameamua kuniachia. Basi zikapita kama siku tatu, siku nilikuwa narudi sasa nyumbani jioni, umeona, narudi nyumbani. Naona kama gari nyuma mtu ananipigia honi, umeona. Kusimama sasa nilikuwa nimeshamaliza kazi zangu, hata ile birika ile ilikuwa haina tena kahawa. Kusimama, kufungua dirisha namkuta yule mdada. Kwanza nilikuwa nimemsahau. Akanikumbuka, nakumbuka ile, nikaa nimekumbuka, nikasema ndio wewe nipaga 5,000. Akasema nataka change yake nini? Akasema vipi? Nikasema safi, unaenda nyumbani. Akasema njoo nikusogeze kidogo. Kweli mimi nikakubali. Kuingia kwenye ile gari, kulikuwa kunanukia vizuri, yani ndo marashi hivyo. Basi akawa amenisogeza nyumbani. Nikamwambia mimi nakaa huku chini. Sasa unajua kule tena kule vichochoroni kule vibaka wengi kule, hata gari tu wenyewe haiwezi kuingia. Akaniacha njiani, ndo nikawa nimeenda kule nyumbani. Kwa ndo siku ya pili tena kukutana naye mimi huyu.
Ikaweje baada ya siku ya pili kukutana naye? Nini kiliendelea?
Sasa kitu cha ajabu baada ya kukutana naye siku ya pili, yani mimi nikaanza kumuota yule mdada sasa. Namuota yule mdada, naota kama nafanya naye mapenzi. Yani jambo ambalo nikawa nashangaa sana kwamba yani mtu tu umekutana naye mara mbili unamweka kwenye akili yako hadi unaanza kumuota unafanya naye mapenzi, yani unafanya naye mapenzi. Kesho yake asubuhi mimi kama nimwambie yule jamaa yangu, kamwambia bwana nilikutana na dada hivi na hivi, lakini cha ajabu mimi namuota nafanya naye mapenzi. Alafu tunajua tena yule jamaa akasema, wewe unaugua tu bwana, umekaa muda mrefu hujagonga demu, tafuta demu, acha ujinga. Basi ndio tukawa tumecheka hivyo, ndio tukawa tumeisha naye. Basi sasa baada ya kuandaa vifaa pale, baada ya kumuota sasa, kwanza nimeingia kazini, nimepita ile njia yenyewe kukutana naye mara ya kwanza. Umeona, nikasema basi leo sababu aliniambiaga hata nikipita na kahawa nipite pale kwake, nikapita. Basi kwenda pale kwake nikaulizia, akamuita, akasema karibu ndani. Akawatambulisha, akasema huyu bwana huyu ni mdogo wetu huyu, kule Zanzibar kule bwana alikuwa anafanya kazi, alikuwaga shamba boy wetu. Kwa hiyo ndio nimekutana naye tena huku Dar es Salaam, ni muda mrefu kweli alikuwaga shamba boy wetu. Mimi
Kwanza kabla hatujafika mbali, tuweke sawa. Umesema ulivyoenda kwake akakutambulisha. Yeye alikuwa anaishi na watu wa aina gani kwake pale?
pale kwake si unajua tena hizi yenyewe magorofa unavyo ukiingia pale unafungua geti. Sasa pale kuna kama kuibaraza hivi, kulikuwa na watu wengi, afu ndio unaingia ndani unapandisha ngazi kwenda sehemu mtu ambayo anaishi yeye. Sasa pale nje ndio aliwatambulisha hivyo watu, na mimi nikashangaa kwamba huyu mimi nimekutana naye tu, lakini kwa nini anadanganya wenzie kwamba mimi nilikuwa shamba boy huko kwao.
Na okay, ikaweje baada ya kukutambulisha?
Basi ndio hivyo tukaa, akasema karibu ndani mdogo wangu, karibu ndani, ndio tukawa tumepanda hadi kuingia kule ndani kwake.
Baada ya kuingia ndani mwake kwa mara ya kwanza, ndani mwake kulikuwa kunafanana vipi?
Ndani mwake mlikuwa mzuri, yani mzuri mzuri, afu manukia vizuri ndani kule juu kama ameweka taa fulani hivi na waka waka, yani ndani mlikuwa mzuri. Akasema basi karibu kwenye kiti, nikaa nimekaa.
Nikawa nafikiria sasa mimi nawezaje tu yani mtu simfahamu vizuri anikaribisha mpaka humo ndani. Unajua tena Dar es Salaam sio kuzuri. Alafu ukiangalia ni mwanamke, nikasema je, akija kutokea mume wake? Basi nikawa nimekaa kwenye kiti najiuliza hayo, akawa ameniletea kinywaji kwenye glasi. Sema kweli kile kinywaji mimi sijawahi kukifahamu sababu ilikuwa tu kwenye glasi. Akanipa akaniambia karibu. Kweli nikanywa. Sasa baada ya kunywa nikaanza kusikia kama ganzi inatembea mwilini mwangu, yani ganzi baada ya kunywa kile kinywaji. Nikawa nimejinyosha ghafla, nimesinzia kwenye ile kochi sasa. Baada ya hapo kusinzia nikajikuta nimeshtuka, nimeamka, nimetokea mazingira tena tofauti na pale. Yaani kama nipo kwenye jumba likubwa. Afahamu jumba likubwa, hilo jumba yani kuna vitu vingi yani vizuri vizuri ambavyo mimi toka nizaliwe sikuwahi kuviona. Sasa pale nikaona kama niko peke yangu kwenye hili jumba. Nikawa najiuliza mimi nimefikaje huku wakati nilikuwa kwa yule dada? Mbona ndani mzuri, mzuri yani mzuri, mzuri. Unaweza kusema kama ni yale mavideo tunayoonaga kule Marekani, tunavyoonaga masinema Marekani. Mbona ndani mzuri. Nikawa najiuliza, nikawa natembea tembea na naona kama natembea sifiki nakoenda, bado niko mule mule ndani. Natembea tu natembea. Nikaanza kukimbia sasa kwenye ile jumba, yani kama jumba tu kubwa jeupe. Nakimbia nakimbia. Sifiki nakoenda. Nikawa nimechoka, nikawa nimekaa tu. Sasa baada ya kukaa nikasema Mungu naomba nisaidie. Kusema tu Mungu, nilipigwa kofi. Nilipigwa kofi, kofi ile iliuma, nikadondoka chini. Nikaa kama nimezimia hivi. Basi kuja kushtuka tena, nikaja kujikuta sana niko kama kitandani hivi. Afu wadada wengine wawili wamekaa pembeni. Wadada wenyewe walikuwa wazuri kama tu Waarabu Waarabu na wenyewe. Sasa baada ya hapo, wale wadada wakaniambia wewe umekosea, huku chini hatusemi neno Mungu. Sasa mimi nikawa sielewi, najifikiria hii ni ndoto au sio ndoto. Basi baadaye wale wadada wakaniambia kwamba wewe inabidi ujiandae uonane na mkuu wetu ambaye amekuita huku chini. Sasa basi kweli wakawa wameniambia, wamenipeleka chumba cha chingine. Wale wadada wakaanza kunipeleka kwa chumba chingine, kwa kuwa ni bafu kumbe walikonipeleka. Wakaanza kuniogesha, waniogesha, wananiambia mkuu wetu sisi huku hataki uchafu, wewe umetoka duniani na uchafu. Akawa amenikata kucha, wamenyoa nywele vizuri. Yaani wananiogesha wale wadada wazuri, wanakuogesha tu huko huko utupu. Unaona tu aibu lakini wanakuogesha. Baada ya kuniogesha, wakanipaka mafuta vizuri, wakanipulizia marashi yale yananukia. Wakanivalisha nguo nyeupe sasa. Nguo nyeupe wakanivalisha, wakasema sasa subiria muda wote utakuja kuitwa kuja kukutana na mkuu wetu.
Labda wanavyokuogesha, wanakupulizia marashi, wewe ulikuwa katika hali gani? Hali ya wasiwasi au ulikuwa katika hali ya kawaida?
Yaani akili sasa, akili kama inapotea, inabaki tu ile akili ya wewe kujitambua kwamba huku niko sehemu gani, unakuwa unashangaa. Lakini sema nguvu upishane nao labda unashindwa, yaani unabaki tu na kama unashangaa, unakuwa kama tu zezeta, lakini unakuwa unaelewa kwamba kitu kinachoendelea ni kitu gani, ndio hali inayotokea. Kwa hiyo akikwambia fanya hiki unafanya, huwezi kubisha, hauna hata nguvu, ndio inavyokuwa.
Okay, sasa ikaweje baada ya kukuvalisha mavazi meupe?
Sasa baada ya kunivalisha zile nguo akaniambia subiri hapa, nakuja mkuu wetu, watakuita kaongee na mkuu wetu. Baada ya pale basi wakaja vijana wengine tena wawili wanaume sasa, wakanishika mmoja huku mmoja huku, wakasema twende kaonane na mkuu wetu. Sasa wakanitoa nje, sasa kutoka kule nje ndio nikashangaa kumbe niko chini ya bahari. Naona masamaki, ukiangalia juu hivi unaona masamaki yanapita, masamaki makubwa makubwa, yani kumbe uko chini ya bahari. Unajiuliza niko chini ya bahari lakini nawezaje kutembea na kupumua? Afu kuzuri, kuna mijengo, yani unaona kama tu raia, maisha yanaendelea. Saa nyingine watu wa kule ni wazuri kama makaka maensamu na wanawake ni wazuri wazuri, sijaiona. Watu wakawa wamenipeleka wakaniingiza kwenye jengo lingine, jengo zuri, limejengwa vitu vizuri vinang'aa. Kuingia kule kule ndani, baada ya kuingia kule ndani nikamwona mtu kama ndio huyo anasema sasa ndio mkubwa wao, amekaa kwenye kiti kama cha kifalme. Pembeni hapa ndio kuna yule tata dada yule ambaye nilikuwa nimekutana naye kule duniani. Kanishangaa, nasema huyu dada si ndio nilikuwa kwake huko? Najiuliza, huyu dada si ndio nilikuwa kwake? Alafu kama nikaa ndio amenipa kinywaji nimezimia, imekuwaje yuko huku naye? Kabla najiuliza hiyo kiswali hiyo kichwani, Yule sasa mkuu akasema karibu, maswali yote unayojiuliza kichwani kwako mimi nitakujibu. Nikasema amejueje sasa huyu kama mimi najiuliza hivi kichwani? Wakaniambia wewe piga magoti hapa, inamisha kichwa kwa mkuu. Kainamisha. Akasema huku tunamwita huyu mkuu, hatutaki kutaja neno Mungu wala Yesu. Sawa, huku ndo unataja mkuu, huyu ndo mkuu wetu. Haya, nikasema sawa mkuu. Akasema sawa sawa, ukisema hivyo utaishi vizuri. Basi ndo akaanza kuniambia, akasema huyu bwana huyu binti ni mtoto wangu. Wewe toka unazaliwa na huyu anazaliwa, umezaliwa tarehe moja siku moja, na nyota zenu zinaendana. Wakati unazaliwa wewe, huyu tu nyota yake na yako ziendana. Kwa hiyo sisi tukaweka nadhiri kwamba nyinyi lazima fanye muje kuishi wote, sisi ni majini. Kusikia hivyo ndio nikashtuka, kumbe majini, mimi nimependwa na jini. Baada ya kuniambia tu hivyo mimi nikaa nimedondoka sasa, nimezimia kusikia kwamba majini, kaa nimedondoka. Kuja kushtuka, nashtuka niko kwa yule ndani kwa yule dada. Umeona? Yule dada ananiambia, ulilala sana, inaonekana ulichoka. Angalia hata kahawa yako sasa imepoa, utauzeje sasa kahawa? Na hivi sasa ni saa 4 usiku. He, kastuka saa 4 usiku. Na mimi pale kwa jana nienda saa 10. Anasema saa 4 usiku na hapa kutoka nyumbani kwangu ni haja hapa kwenu Kariakoo hapo sio mbali, kwa sababu tunavyofahamu pale Kariakoo pale hapo vya kahawa kwa chini kule hapo Tenzea kule. Aje pale sio mbali. Asema lakini nitakusogeza na gari kidogo sababu hapo chini bondeni kuna vibaka. Basi kweli akawa amenisogeza na gari, akawa nimefika nyumbani. Nikafika nyumbani nikawa najiuliza maswali mengi sana, inakueje? Lakini alikuwa amenipa 25,000 kwa sababu akasema yeye ndo amenisababisha mimi nipate hasara. Akawa amenipa 25,000. Kwa hiyo 25,000 mimi nikawa nimepokea. Sikumwambia hata rafiki yangu. Jamaa yangu akasema mbona wewe umechelewa sana kwa nini? Nikamwambia nilipata tu changamoto. Sikumwambia rafiki yangu, nikaa tumelala. Lakini nilikuwa nimechoka sana, nikamwambia rafiki yangu mimi leo siandai chochote, siingii nani kazini. Sasa kesho yake hapo nikawa nimemwambia rafiki yangu kwamba mimi siingii kazini. Basi kaa nimekaa mida ya saa 6, naona simu inaita namba ngeni.
Ikaweje baada ya hapo?
Ndio hivyo mimi nikawa nashangaa simu inaita ile saa 6. Nikapokea sauti ya kike. Mambo poa. Sauti nzuri. Wewe nani? Mimi Amina. Amina yupi? Akanielekeza sasa situation ambazo mimi tulikuwa tumekutana naye. Akasema bwana namba ya simu sikukupa. Akasema bwana ile siku ambayo ulizaa nyumbani ulinipa namba ya simu utakuwa tu umesahau. Lakini mimi katika kufikiria nikasema bwana mimi huyu namba ya simu sikumpa. Umeona? Sasa sikutaka kubishana naye. Akasema sasa uko wapi? Nikasema niko nyumbani. Akaniambia mwenyewe niko huku juu, nimekuja kuchukua baadhi ya vitu. Tukutane hapa Msimbazi uje kunionyesha huko kwenu. Hata pia kutoka nyumbani hadi Msimbazi sio mbali, ni vichochoroni tu. Akasema basi ukifika Msimbazi utaniambia. Basi ndio hivyo tena nikakaa kama dakika 10, akaniambia nimefika Msimbazi. Kwa hiyo mimi nikatembea tu haraka haraka, nikafika pale Msimbazi nikamkuta. Nikamwambia gari yako iko wapi? Akasema gari imepaki pale. Nikamwambia hata hivyo ni vizuri kwetu tuwezi kufika na gari sababu ni vichochoroni sana. Kwa hiyo tukatembea tu mitaa michache, tukawa tumeshuka kule chini kweli. Akasema ila unakaa sehemu ambayo ni kuchafu kweli huko. Akasema yeye huko ndo nakokaa mimi, sinafahamu tena kazi zetu hizi. Basi kweli tukawa tumefika sehemu pale tunakaa. Akaingia hadi ndani, watu sasa wanashangaa. Anasema Mzakawa kaita demu mkali, Mzakawa kaita demu shombe shombe.